Kwa nimetoa idea juzi. Hmm? Nilitoa idea nikasema Senior Dave afungulie Freddy channel. Hey, mkakuja mkasema no because of security yake, because of sijui nini ako job, because of insecurity hafai kufunguliwa nini channel. Hmm? Na mimi nika come up with another idea ya business. So niko na 5 business enye Freddy anaweza kufunguliwa na Senior Dave na mafans na hakuwa na sukuma. So guys, nataka uchukue kitabu na nataka kukupea 5 business idea hapa Kenya enye tu ukifungua hivi unaomoka. Don't mind guys, nimefunika hivi kwa sababu ya kelele, kuna noise huku sana, so najaribu kuiunda kama mic. So business number 1 ni pharmacy, duka ya dawa. Unajua ukifungua duka ya dawa hapa Kenya inakuundianga a lot of money, na watu wengi huwa wanafikiria duka ya dawa ni lazima ukuwe umesomea udaktari ama ukuwe doctor ndio ufungue. No, anybody can anaweza fungua duka ya dawa as long as uko na do na capital ya kuanzisha, alafu unatafuta mtu ako qualified, mtu ako na license ya pharmacy, mtu amesomea maybe unurse ama udokta, kupitia license yake anaweza kufungulia duka ya dawa. And you know what? Dawa huwa mtu wa bargain. Hakuna mtu huwa ana bargain dawa. So even if anaweza multiply price aiweke times 2, but hawezi jua. Hawezi jua cause hakuna mtu yote huwa anaenda kwa chemist anasema, "Hey, nipunguzie nikatie 50 nikatie 10." Hapana, dawa unaenda unaambiwa ni ngapi? 300, unatoa hizo 300. Hiyo ni number 1. Number 2, tuandike chini. Timber, duka ya kuuza mambao. Watu siku hizi wananunua mbao sana because of furnitures nini nini, unapata mbao iko on market sana sana sana. Kwanza ukipata hardwood kama kina mahogany, blue gum, unapata hizo ni mbao zinatumika sana sana na for now marketing, na unapatanga inapimwa per feet. Per feet unapatanga iko bei kali sana. Mahogany mnajua bei yake kwanza is very expensive per 1 feet. So unapata hizo nini, bei ni price na ni constant, so kila mtu anajuanga mbao per feet ni hivi, no bargaining. Unaona, hata afanye research ende wapi atanunua the same. Kuna hii biashara ingine unaweza fanya, farming. Hiyo ni mbili. Tatu, farming, ukulima. Ukulima ya vitu za miezi 3, Ama kufuga kuku, nguruwe, hizo vitu zina make a profit haraka haraka. Ng'ombe unajua ina take time, lakini kuku, nguruwe, hizi vitu zinakuwa haraka haraka, inaweza kukumekia do sana hapa Kenya. Unaona, kuna number 4. Number 4, wine and spirit. Wine and spirit, duka ya kuuza pombe ki wholesale, maana ni wine and spirit. So unapatanga zile duka zinauza sana na ziko license yako ziko 24 hours, huwa haifungwi kama club, na unapata pale ni pa take and go, yani unachukua tu ukienda. So unapata hiyo business inaweza kukumekia profit sana. Hiyo ni business ya nne. Business ya tano, 5 idea yenye mi naona iko sawa, cosmetic. Ukifungua cosmetic, hiyo ni number 5. Cosmetic, ukifungua cosmetic uta make a lot of profit because why? Nowadays kila mtu ako under kujirembesha, kujing'arisha, hizi mamafuta, manywele, manini, so utakuwa umecover ladies. Ukipata nini poa, ukipata location poa, utakuwa una make a lot of dough. And remember, every business you must set up a good location, kwa sababu huwezi niambia unaenda ushago huko ndani unafungua kitu ita make, unawafungulia timber huko ama unawafungulia wine and spirit. Hii ni business unaweza iweka in a town mali ina peak, but kama ni farming unaweza iweka in the village kwa sababu ya space. Unaona, space iko kubwa, so hiyo iko poa. Alafu kuna kwa watu wako majuu, hao watu wao wanaenda wako mang'ambo huko, maybe wako Saudi Arabia, wako US, wako Canada. Those mwezi invest kwa biashara kama hiyo. Unajua biashara inatakanga unakuwa karibu ndo unaimanage, ama sivyo guys? So lazima ukuwe close to your business ndo ujue venye business ina run. So nyinyi wenye mko majuu, don't open the business ukiwa huko ati Dani alisema sijui alitupea business nikaona hii na ni fit, nikafungua nikapea dada yangu, mimi niko majuu. Hiyo itaanguka na utaniblame. Hapana. Fanya hivi. Mtu wako majuu kitu unaweza fanya ni kuinvest, investment. Kuna hii platform fulani, hebu nikuone inaitwa nini. Kuna hii platform fulani inaitwa Money Market Fund. Money Market Fund, unaweza enda kwa YouTube usearch pale hivyo. Money Market Fund. Money Market Fund ni investment yenye unapata unaiweka, but Una invest pesa yako cash. Tuseme umeinvest 50, umeinvest kama 100K, 100K, 100,000, 2 3, 100,000. 100,000 inalipwa 15% per year. Wacha tuone itakupea pesa ngapi per year. 50 100 is equals to 1000, 100,000 is equals to 1000%. What about 15% per year? So utafanya 15% times hiyo, unapata itakupea 15,000 per year. So ukiinvest 1 and 1000, ukiinvest 100K kwa funding marketing, utapata after one year imekuzalia pesa yako, na ujue iko hiyo pesa investment bado iko, but imezaana. Unaona? So unapata per year hiyo pesa yako itakuwa imeongezeka 115,000, inaongeza 15,000, hiyo imezaana profit. So ukipata, the more you invest, the a lot of money, the more you will earn, na ni sure ni watu legit sana. Unacheki, ama kuinvest na bank, unaweza enda kwa bank, una lock account pale hivyo, alafu unapata kuna ile interest inaendelea kuzaana. Guys, make sure umesubscribe pale hivyo kama hujasubscribe to this YouTube channel, na kama hii idea ina make sense, yenyewe ina make sense, si nonsense. So drop like hapo, niachie like hapo kwa Biggy TV Show na itakuwa poa sana, ndo at least nikuletee idea ingine ya which job is the best. Wakati sahii watoto wamefanya form 4, wengine wamegraduate, niwaletee job gani sahii Kenya ina make do. Mi wanafanya research na nimekaa kwa industry ya jua kali naijua sana, so naweza kuambia job gani ama course gani mtoi tu hivi mwenye ameanguka kabisa form 4, eh? Ameanguka, unaona huyu anaweza enda tu polytechnic, aende asome nini ndo maisha yake ikue poa in the next video, si ndio? Make sure umesubscribe pale na umelike na umecomment.